Ya kuepuka. Na nia ya jaribu ni kukutoa sehemu hii kwenda sehemu nyingine kiimani. Unapelekwa imani kwenda imani, utukufu kwenda utukufu. Kwa hiyo kujaribiwa kwetu kuna matunda mazuri. Tunatoka, ukishashinda unapelekwa kwenye level nyingine. Kama ulikuwa na nyota moja unapewa nyota ya pili. Kama ulikuwa na nyota ya pili unapewa tatu. Kama ulikuwa umeshavuka nyota tatu unawekewa kitu ngao na kitu. Bwana anakupeleka juu juu mpaka ufike kwenye kimo cha Kristo. Sasa majaribu, lazima uwe mwombaji. Jaribu linaporuhusiwa ikute una nguvu ya kuvuka. Ishu ya kutikiswa kwenye ndoa utatikiswa tu, lakini kama una nguvu ya maombi, hiyo ndoa inaweza kuvunjika. Shetani atakuchezea hivi hivi. Yule mchungaji anamwambia yule binti, mume wako ni mchawi, mume wako toka kwenye ndoa. Anamwambia, alafu anamwambia wewe akirudi anateswa vile vile, hana nguvu, naye ni mshirikina kama ile ile. Juzi niliwaambia mtu yeyote anaweza kuitwa mchungaji, lakini sio mtumishi wa Mungu. Mtu yeyote anaweza kujiita mchungaji, lakini si mtumishi wa Mungu. Bwana anamwambia Joshua, mtumishi wangu Musa ameshalala. Maana yake Mungu anajua Musa ni mtumishi wake. Je, wanaokuzunguka na kujuaje ni mchungaji au mtumishi? Maana kuna wachungaji wazinzi, kuna wachungaji walevi. Tumesikia kituko, kijana anahubiri injili amejinyonga. Tatizo imesababishwa na mchungaji. Kwa hiyo kuitwa mchungaji sio issue. Issue ni kuitwa mtumishi wa Mungu. Na kufika kiwango cha kuitwa mtumishi wa Mungu, utakutana na majaribu, utatikiswa na kutengenezwa ili pumba iondoke, mchele ubaki. Utatikiswa kwenye ndoa, utatikiswa kwenye afya, utatikiswa kwa watoto, utatikiswa kwenye uchumi, hata kwenye huduma utatikiswa. Kama si mwombaji, maombi yako ni ya msimu, maji yatakuchukua. Tuna vijana wanapiga vyombo hapa, wanakimbia maombi, hawataki maombi. Atakuja saa 3 wakati watu wameshamaliza maombi. Tuna waimbaji wa sifa hawataki maombi, watavizia, watategea, wanajua sasa maombi yameisha, ndiye anakuja anashika maiki anarukaruka namna hiyo, hana upako. Mchawi akikaa hapo anamuyumbisha anavyotaka. Tuliambiwa na mabinti wetu hapa ambaye baadaye walikuja kuwa maajenti, wanasema kuna kanisa tukienda yule mchungaji tunamfanya tunavyotaka. Sio mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu hafanywi anavyotaka. Mtumishi wa Mungu ana upako. Ipa nguvu kwa mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Uwe mwombaji. Huwezi ukafanikiwa kwenye maeneo yote kama sio maombi. Kama hutaki maombi, nenda kwa Kalemazura. Tumie irizi tukujue. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tukujue uko upande gani. Kama uko upande wa Yesu lazima uwe mwombaji. Kama unataka kufanikiwa kiuchumi lazima uwe mwombaji. Kama unataka kufanikiwa kwenye huduma lazima uwe mwombaji. Leo tumeona sifa, tumeona nyimbo za kuabudu zimekaa vizuri. Wameanza kujipanga. Wakiendelea kujipanga hapa kwenye kusifu tu na kuabudu, ripokoshika, yani watu wataanza kugaragara, mapepo yataanza kufunguliwa. Wakisimama kwenye eneo lao na kuwa na maombi, hapa pakaliki, jengo litakuwa kidogo, watu watakuja wengi, mataifa watakuja, Bwana atawafungua, maana siri kubwa ni maombi.
Petro anawaambia wengine, sisi hatuwezi kutoka na kuwahudumia wajane na yatima, sisi tutahudumia neno. Neno linaambatana na maombi. Kwa sababu wamechagua neno na maombi. Petro akitembea, kivuli kinaponya. Ishu ya upako sio, haitegemei elimu, haitegemei ujanja, inategemea kujipanga kwenye maombi. Namba 1 utakatifu, namba 2 neno, namba 3 kufunga, namba 4 maombi yasiyokuwa na msimu. Utaona wafu wanafufuliwa, utaona viwete wanatembea, utaona vipofu wanaona, utaona wenye shida mbalimbali watafunguliwa. Rapo, haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako acha maombi ya msimu. Mwambie acha maombi ya msimu. Mwambie acha maombi ya msimu. Mwambie acha maombi ya msimu. Jaribu dogo tu unasusia kuja ibadani. Hutaki kuomba tena. Kazi yako ni kunungunika tu. Kunungunika tu. Jaribu lako unamshirikisha mshirika huyu, mshirika huyu. Ngoja nikupe taarifa sasa. Wewe unamshirikisha mama Ebi. Mama Ebi anakuambia mtumishi wa Mungu nitakuombea. Huyu akitoka hapo wala hakuombei. Nikwambie ukweli. Atakwambia nitakuombea, mtumishi wa Mungu nitakuombea. Akitoka hapo wala hakumbuki. Utaombewa kama nao unaombea wengine. Sasa hutaki kuomba, maana hata wengine waombei. Wewe unataka watu wakubebea la kwako wakati ubebegi ya wengine. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mafanikio yanahitaji maombi yasiyokuwa na msimu. Ndoa nzuri. Kaona mtu amezaa mtoto wa kwanza, wa pili, mpaka watoto wameshaanza kuoa na yule mama, ile familia imeanza kushika wajukuu, na wakaona ile familia inakaa pamoja. Yaani wanafurahi, haijalishi wana hela hawana hela. Wafuatilie sana wale watu ni waombaji kabisa. Elizabeti na Zakaria, kilichowajenga na kuimarisha maisha yao yalikuwa ni ya kanisani. Maisha yalikuwa ni ya maombi. Bwana anakutana na Zakaria kwenye maombi. Bwana anakuja kukutana naye kwenye maombi. Yupo anafukisha uvumba. Maombi ndio uvumba. Zamu yake, akosi zamu yake. Amekaa Zakaria, anaongea na Bwana, wala hakuwa anakuuliza watoto tena, lakini Bwana anajua huyu lazima apate mtoto, na mtoto akizaliwa atakuwa furaha kwa watu. Alipozaliwa tu Yohana, furaha kwa watu. Watu wanatoka pande nne za dunia, anawabatiza akiwaunganisha na Bwana. Kwa aliyezaliwa ameleta furaha. Nataka nikwambia muujiza unatakiwa kufanyika kwako, utaleta furaha. Unahitaji watamie kwenye maombi. Hata kuku akishataka zamu ya kufunika wazaliwa watoto, kuku halagi chakula. Akitoka anapiga kelele ti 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 ti, nywele zote huku zimeondoka kwa sababu akukaa hivi masaa 24. Akienda anadoma ti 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 kama dakika 10, anarudi kuendelea kukaa na watoto wake. Yale mayai mpaka yale mayai yatotoe. Naye akitotoa anatembea na watoto anadonolea tu. Akiona kingine kivivu chakula anadonoa, anamwekea mdomoni. Kishaanza kwa vikubwa, kazi yake ni kulinda na maadui. Anaifunika. Yeye haogopi mwewe, haogopi kitu chochote. Kila saa yuko namna hii, anaifunika mpaka vio vikubwa. Kuku akiona vitoto vimeshatawanyika, tazama huyo kuku kimchinja, mafuta yanatirika ndani. Ndio muda wa kula vizuri na kuenjoy. Muda wa kula vizuri ni mbinguni. Hapa lazima tupambane. Nasema hapa lazima tupambane mpaka kieleweke. Pambana kwenye ndoa yako, pambana kwenye afya yako. Nakwambia shetani ni mnyonge sana. Wewe tu unashindwa kumuelewa. Hao wachawi wanaokusumbua ni wanyonge sana. Wewe unashindwa kuelewa. Hiyo hali unayopitia ya uchumi ni ndogo sana. Wewe unashindwa kuelewa. Kama ukikaa kwenye mambo yasiyokuwa na msimu, vyote vinavuliwa vinakujilia.
Yesu anasema wapasa kumwomba Mungu siku zote. Imewapasa kumwomba Mungu. Yesu anazungumza na mimi leo. Imenipasa kumwomba Mungu siku zote bila kukata tamaa. Siku zote, siku zote, siku zote, siku zote. Tusimame. Petro aliyeko kwenye gereza, wanataka kuizuia injili isitembee. Kuna watu wamewekwa kwenye gereza. Si ajabu ni afya yako, si ajabu ni ndoa yako, si ajabu ni biashara yako, si ajabu ni huduma yako ya kiroho uliyopewa na Bwana iko kwenye gereza. Kwa hiyo wanaimba mpaka tunafurahi. Hawa hawalagi chakula. Baba Ima anajua. Mimi nakujaga hapa, mama yepi Mungu ambariki. Mama yepi utakuta kila siku, siku za mazoezi ya kwaya, utakuta yuko huko jikoni. Kwaya wana maombi ya masaa 24 kila wakati. Kwa hiyo ukiona wanaruka hapa, wanacheza. Hawa watu wanaomba. Maisha ya kwaya ni maombi. Tulikuwa na kwaya mara ya kwanza hapa, mama Ima anajua. Ile kwaya ni mafarakano, haikuwa na maombi. Neno dogo linavunja kwaya, wakabaki wana kwaya 6. Wengine wamekaa kwenye wamenuna, ukiwauliza hata hawana sababu. Shetani amevuruga, hakuna maombi. Kwaya watu 6, watu walikuwa zaidi ya 35. Nikasema navunja kwaya. Hawa ukiwaona ni mtende kweli. Nenda kasome Zaburi 92 mstari wa 12. Ni mtende kweli hao. Wavumilivu, watii, wanyenyekevu, wako tayari kuelekezwa, lakini kinachowafinyanga ule umoja wao maombi. Maombi. Ndoa yako inakutana na mavurugu, uchungu. Tumeambiwa uchungu, shina la uchungu. Mwenye aliyeokoka, ndoa yenye maombi hakunaga uchungu, pamejaa masamaha. Lakini kwa nini hakuna maombi? Kila mmoja anaomba kivyake. Mama anamwambia mume wake tushikane mkono baba, tuombe. Anasema wewe endelea kuomba, mimi nitaomba baadaye mwenyewe. Hapa ukiwaambia wanandoa nyoshe mkono, hata mzee Davis sio kama anafanya hivyo. Wakati wa kuomba wanashikana na mke wake mikono, wanaanza kuomba. Sidhani kama anafanya hivyo. Maana ni rahisi kufundisha, lakini kutenda ni ngumu. Mungu atusaidie kwa hilo. Maana tunaweza tukamuuliza mke wake sasa hivi, maana wakati anafundisha, wakati mwingine mke wake anatoa macho, anasema hili haya anayofundisha mbona sioni mimi nyumbani? Lakini amenyamaza tu mama ya watu. Siku na mama alipelekwa kwenye kambi ya kina mama kule kusini. Yule mama miaka 20 hajawahi kutoka out na mume wake. Nani mama mchungaji? Sasa askofu, makamu askofu wa taifa na Mwisarubi, wale viongozi wakasisitiza na viongozi wa kanda, tutakuwa na semina ya kanda, viongozi wa taifa watakuja. Kwa hiyo lazima kila mchungaji aje na mke wake kwenye kusisitiza. Ndio sasa baba anaambia mama, jitahidi uwe na begi lako, tutaenda huko kusini, mfanyika kusini maeneo ya Mtwara, tutaenda kufanya kule kongamano. Sikumbuki neno gani, lakini ni la kanda. Mama akasema mume wangu kuna nini? Leo tunakwenda uli, kuna kitu gani huko? Akasema mama usiogope, tutaenda. Kumbe imesisitizwa sana, miaka 20 hajaitoka naye out. Le mchungaji likiongea na washirika, hana cheka na washirika, hana ongea na washirika. Akienda nyumbani acheki, haongei na mke wake. Mama anamwangalia anashangaa. Wamefika kule wakakuta semina nzuri inafundishwa habari tena ndoa.
Kipindi cha kuuliza maswali mama akanyosha mkono. Sema asante, namshukuru Mungu. Mungu ameniona leo. Anasema haya niliyoyasikia ndo mara ya kwanza. Mume wangu nimekaa naye miaka 20 kwenye huduma, hajawahi kunipeleka sehemu yoyote. Hivi vitu vinafanyika kila siku? Akamwambia ndio. Sema leo ni muujiza. Wakati tunakuja mimi niliacha kula chakula njiani. Nilikuwa namuomba Mungu. Akasema mimi nilikuwa najua mume wangu ndiye alikuwa anakuja kufukuzwa huduma ya uchungaji. Kwa hiyo alikuwa anasema Mungu sasa akifukuzwa kwenye huduma ya uchungaji itakuwaje? Kwa hiyo alitaka mke awepo wakati anafukuzwa naye awe shahidi. Akasema namshukuru Mungu, kumbe sio hayo, ni mambo haya mazuri. Watu walilia. Kwa hiyo kuna kitu mtu anafundisha, mama anaangalia anachukia, sema hapana, huyu anafundisha vitu hivi, mbona mimi vitu sivioni nyumbani? Oh Yesu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hebu ombea huduma yako ijengwe. Hebu ombea ndoa yako ijengwe. Hebu ondoa afya yako, ombea afya yako ijengwe. Hebu ombea watoto wako wajengwe. Tumeambiwa tusiombe kwa msimu. Maombi yetu yawe ni yasiyokuwa na msimu. Kama ni watoto wako waombee kila wakati, kila siku. Usingojee wapite kwenye majaribu ndipo uanze kufunga na kuomba. Ayubu alikuwa na tabia ya kurauka asubuhi na mapema na kutoa dhabihu kwa ajili ya watoto wake. Yamkini kama amekosea, lakini si kwamba alikuwa tena dhambi. Ilikuwa ni tabia ya Ayubu, ilikuwa ni tabia ya Ayubu, ilikuwa tabia yako. Jenga tabia ya kuomba bila msimu. Usingojee utikiswe kwenye biashara ndio ufunge. Usingojee utikiswe kwenye ndoa ndio uje kwenye mkesha. Usingojee utikiswe kwenye maisha ya kiroho. Unalala, unashangaa watu wanakufinya, wanakunyonga kwenye ndoto. Mtu aliyeokoka ndio unaanza kufunga. Mwambie Bwana, jenga misuli yangu ya maombi. Nimechoka kuwa Mkristo wa mwilini. Biblia inasema ukifuata mwili unataka kufa. Ukifuata mwili unataka kufa. Anasema neneni kwa roho, wala mtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kinachokufanya wewe uwe na maombi yako ni ya msimu ni mtu wa mwilini. Twa rohoni hana maombi ya msimu. Maisha yake ni ya maombi. Maisha yake yeye amekufa, si anaishi, ni Kristo ndani yake. Shike moja mikono. Bwana anasema mniombee na mimi kule napoona nikubalike. Huduma aliyopewa ikubalike. Anahitaji maombi, maombi ya kuombeana sisi kwa sisi. Kumbuka mtumishi wa Mungu Elia alikuwa ni mtu mwenye tabia kama wewe, ana mwili kama wewe, anakula ugali kama wewe, lakini aliomba kwa juhudi. Bwana alibadilisha taifa la Israeli. Imani za kipagani zote zikaangushwa, watu wakainuka wakasema Bwana ndiye Mungu. Hebu muombee jirani yako, kila kilichobomolewa kijengwe tena, afya yake ijengwe tena, ndoa yake ijengwe tena, mtoto wake ajengwe tena, stamina yake ijengwe tena, kila kitu kijengwe tena. Ripopopopo saketete ripakashete moria ramande mandorobosiki ripa yakarabosika randebobosiki rimakori ripa rapaseke ribo baba. Mwombe kwa mzigo. Hayo machozi na sabani mbele za Bwana. Enzi za mwili wa Yesu alitoa dua na maombi pamoja na kulia sana, tukaondolewa kwenye mauti kwa ajili ya machozi ya Yesu. Mpaka leo Bwana machozi yake yanatiririka. Yakaka repekete shandabobosi rimakanda robosika reberika ndabosaka rabababo.
Ndio, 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 ndio. Ndio. Bwana, jenga misuli ya kiroho. Jenga maombi yasiyokuwa na msimu. Mtoto wako Bwana atembee katika roho, aishi katika roho. Repo ripa pa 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 rikatapa sekete robobo sikiribo. Omba wewe. Ribo kanda satebo sitabaka sateribo riporokosaka ramatototo ripokorobosa yakaramaseka ripokosoto rimakanda rabasaka orababobosa rikakakaka yakatebokosa yakendedebobo ikindarabababo rimakatabasekete ropopopoposiki. Ndio, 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 ndio. Kataa maombi ya misimu, kataa maombi ya misimu. Baba anasema tuombe siku zote bila kukata tamaa, siku zote ombeni mara moja usiku wala saa Bwana atakaye kuja. Maombi yasiyokuwa na msimu. Ndio, ndio, ndio. Rika, rika, rikaka, rikeke, ripokosa, rikorabosa, rindarabasaka, yakorobobosaka. Ndio, ndio, ndio. Shata, ripo, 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 riki, rikaka, rikoraba, rindarabasaka, rimokosaka, rikorabasaka. Bado sijasikia maombi, bado sijaona moto. Ipo mvua inanyesha ya Roho Mtakatifu katikati yetu. Mvua inanyesha. Ipara ripoko kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Wewe pepo na kuapisha kwa moto wa Yesu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo, toka, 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 toka. Neno la Bwana ni moto lao, nauliza moto ufanye msako kila alipokaa. Toka, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo. Moto, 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 moto kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu upewe, upewe na Bwana haja ya moyo wako, anayeshughulika na haja zetu. Yesu Kristo yupo katikati yetu. Upewe haja yako, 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 upewe, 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 upewe haja yako, upewe. Rabo rikaka shakaraba rikorobosa ikabasaka lopokosa likataba shatabobo reketebo shakarabo ripokos riporokas rikokaka yakabasaka yakatabosi ripokosaka rikakaraba ribarabosi ribakatarabo shakaribo rapokos ribababa rababasaka riporokosa rikorabababosa rimakasaka. Kwa jina la Yesu, pepo toka, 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 moto.
Yesu, moto wa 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 Yesu. Asante, asante Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Dadi. Oh, asante Abba, Abba, Baba, asante. Yes, yes. Ribobosa, ripikikiki, ripoporokosa, ribandeboseketete, ribobosaka.
Kondereshekashete ramakate sikarina makata yeketenderebo ikakamata sekenderebo riakatasi katika jina la Yesu ikama ene ikasekemo yetetemana makanderiba korea ikarabashete ramanda kata rita tabasika namo ramata sikirima yeterekama sheteriba katika jina la Yesu. Kila kichwa, kila kilichokufa katika jina la Yesu, e Bwana kifufue, e Bwana kifufue, e Bwana kifufue pale mahali ambako shimo limechimbwa na likafukia watoto wako na likafukia baraka zetu. Baba lifukue leo, Baba lifukue, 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 lifukue katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Yesu, katika jina la Yesu. Ribakataseke yatenderebo ribashikanama yatekanama kotesi re riba yatesema katarabo rieshika katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Bwana, wapendelee watoto wako Baba, lipendelee kanisa lako, wapendelee watumishi wako, wapendelee Bwana, ndoa zetu zipendelee, pendelea matumbo yetu, pendelea Bwana viuno vyetu, pendelea Bwana askiru watoto wetu Bwana, katika jina la Yesu. Ni msimu mpya Bwana, ni nyakati mpya Bwana, ni wakati mpya Bwana, ni neema mpya Bwana. Ni kwa ajabu watoto wako watazame, watazame Bwana, pale mahali wanapopita watazame, pale mahali wanapopita watazame ile mizigo walionayo Bwana, wako ndiko ambako tunatua. E Bwana, yakeni rikapasi rene mokonderi rabashete katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Iko sauti, iko sauti, iko nguva, iko sauti. Hakuna Mungu akasema hakuna jambo, hakuna jambo usiloliweza. Ita, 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 ita. Yesu, katika jina la Yesu, Yesu, katika jina la Yesu. Mahali ulipo, hapo mahali ulipo ni wakati wa kutoka. Hizo nyakati unazopita ni za muda tu. Yesu, Yesu, yekendeba ri yetendebo retendebo yekendebo. Hey, Yesu, kuna watoto wako sasa ni msimu mpya, wanaenda kwenye masomo yao, vyuo vikuu vimefunguliwa Bwana, ni msimu mpya, ni majira mapya. Kutana na watoto wako Yesu. Tunatangaza msimu mpya kwa wanafunzi wote wa vyuo vikuu, tunatangaza msimu mpya kwa wafanyakazi wote. Yatenabo rishate ramakatasuka yaterima yakandema rishate katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuna watu wamepewa kazi, kuna watu wameitwa kazini. Ni msimu mpya, ni msimu mpya Bwana. Unatandaza Bwana mbingu kwa ajili ya watoto wako. Tandaza Bwana reba rina yate raba ba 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 yatesika naba yatesika naba ri shekenebo yatesina Masika, wewe unainua watu kutoka kwenye mavumbi, wewe unainua watu kutoka kwenye mavumbi. Hilo vumbi umeketi siku nyingi hapo, umekuwa kwenye maombolezo siku nyingi. Ni wakati wa kukunguta mavumbi. Daudi alikunguta mavumbi akasema inatosha. Yesu, inatosha Bwana. Habari ya mama huyu inatosha, habari ya baba huyu inatosha. Yes. Oh. Ah. Yanamakareboshete yekendere babasika, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Unaanza unasuma nasi, uliyetuingiza katika hizo ndoa uko upande wetu, uliyetuingiza katika hizo nyumba uko upande wetu. Yesu, uliotupa hizo kazi uko upande wetu. Wewe ni chanzo cha kila kitu. Baraka zetu ni wewe Bwana. Wewe ni uzima, wewe ndiye uzima, wewe ndiye furaha. Hakuna Mungu kama wewe. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Twende kwa nani mwingine? Twende kwa nani mwingine? Tuseme na nani mwingine? Aliyesema njoo tuje mezani, sema haja ya moyo wako nikupatie. Sema habari yako nikupe. Yesu. Oh, asante Bwana, asante kwa wema wako, asante kwa ajili ya ukuu wako, asante kwa ajili ya neema mpya, asante kwa ajili ya mvua yako ilionyesha mahali hapa, asante kwa bubujiko ulioachia mahali yako, asante kwa uzima ulioachia mahali hapa, asante kwa ajili ya nguvu, asante kwa ajili ya upako, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya faraja yako. Mwambie Bwana ni asante. Yesu, asante. Mwambie Bwana ni asante. Hakika wewe ni mwema. Ni asante kwa sababu ni Mungu ambaye wewe haumesema utakuwa pamoja nasi katika kila hatua, uko pamoja nasi katika yote tuliyosema, uko pamoja nasi katika yote tuliyoomba, uko pamoja nasi. Kwa habari ya siku ya leo ulijua na ulifanya, na ni wewe Bwana unayekamilisha. Ni asante Bwana, katika jina la Yesu. Hakuna Mungu kama wewe. Sifa na utukufu tunakurudishia wewe uliyeketi katika enzi. Mamlaka na dhamani zako Bwana wa majeshi. Ni wewe peke yako unayestahili heshima, ni wewe peke yako unayestahili utukufu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Rieshetema shetena makari ya bashite riba katasika nama riabakanderebo koriedeshita yekende rabo ri sete. Yesu, asante Bwana, asante Yesu, asante kwa kutupenda, asante kwa kutupenda, asante kwa kutupenda. Adui anatuwinda lakini unatupenda. Nani ajuaye jinsi ulivyo mkuu namna hii? Asante Bwana, asante Yehova. Tuseme nini Bwana ukiwa upande wetu? Nani aliye juu yetu? Hakuna Mungu. Oh Bwana, ni wewe peke yako, ni wewe peke yako uliyetukuka na kizazi na vizazi. Wewe Bwana umebaki kuwa mkuu. Wewe ni Mungu wetu mkamilifu, hakuna kama wewe Bwana. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya kanisa lako. Asante kwa ajili ya mchungaji wetu. Asante kwa ajili ya wazee wa kanisa. Na kubariki kwa kuwa wewe ni mwema, na kushukuru kwa ajili ya mashemasi wote. Asante Bwana kwa ajili ya idara zote. Asante kwa ajili ya neema yako ya ajabu iliyotufunika mahali hapa. Katika jina la Yesu, shangilie Mungu wetu.